Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond baada tu ya kuweza kufika kule South Africa na pia kuweza kuwa karibu na Zari, ni kwamba gumzo limeweza kuibuka baada ya Tanashadonna Oketch kuweza kama kumfuata Diamond hivi huko South Africa. Ni kwamba unajua katika vitu ambavyo Tanashadonna Oketch huwa hapendi ni kuona mtu anayemheshimu hamuheshimu. Hapa nazungumzia Simba Dangote, ambapo inaonekana kabisa ni kama ameonekana kuwa pamoja na Zari, lakini pia watu wanajua kwamba Tanasha ni wa Diamond Platnumz, na kumekuwepo na ubishi kubwa sana kuhusiana na issue hapo ambapo Diamond ameweza kupiga picha pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini niliweza kukuwekea update kwamba wakati Diamond ameweza kufika kule South Africa na kuweza kupokelewa na Zari, tuliona hakukuwepo na kusogeleana baina ya Diamond pamoja na Zari. Na kingine ni kwamba Zari aliweza kuposti juzi kati tu picha akiwa pamoja na mpenzi wake Dark Stallion. Watu wakahisi kabisa kwamba hapo kutakuwa na kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari na Dark Stallion, lakini pia ameonekana kama kumhadaa hivi Tanashadonna, lakini kiukweli yuko pamoja na Diamond. Sasa ni kama Tanashadonna Oketch ni kama ameamua kufanya vitu vingine, na kiukweli kama anaweza kufanya hivyo ndio maana ameamua kukaa kimya na pia kuweza kufanya mambo yake binafsi pasipo kuweza kushirikiana na Diamond kwa jambo lolote, kwa sababu tunaona sasa basi ni kwamba Diamond sasa hivi gumzo kubwa sana ni baada tu ya meneja wake kuweza kuweka picha hizo tatu ambazo zinaonekana Diamond pamoja na Zari wakiwa wamekumbatiana, na pale tunamuona kabisa kwamba Sallam SK ambaye ni shemeji wa Zari akiwa pembeni, lakini pia pembeni tunaona Diamond akiwa amekumbatiana na Zari. Sasa kitu hiki kiukweli kinatafsiriwa kabisa kwamba ndio maana Tanashadonna Oketch amesema kwamba ajisikii vibaya kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamzuia katika njia yake. Yeye anajiamini kama yeye, lakini pia support ya mashabiki zake ambao wanasupport kazi zake ndio kitu ambacho wanajivunia, kwa sababu katika mambo mengine ambayo Tanasha amekuwa akijaribu kufanya huwa anategemea zaidi support ya mashabiki ambao waliweza kuipata pindi baada ya kufanya kazi na Diamond. Lakini sasa issue ni moja tu, ni kwamba sasa huyu mtoto Naseeb Junior inakuwaje? Kwa sababu tunaona Nillan ni kama Diamond ni kama anataka kuforce hivi kwamba Nillan ni tuamini kabisa kwamba ni mwanae, lakini wengi wameonekana, comment nimepitia tofauti tofauti, wanasema kwamba Nillan kiukweli Zari aliweza kumpiga Diamond, na ndio maana ikachochea ugomvi mkubwa baina ya Zari na Diamond kuweza kutengana, na ndio maana akaamua kutoka na Tanasha. Na kiukweli aliweza kumsifia Tanasha na pia aliweza kumpa zawadi ya gari, zawadi ambayo hakuwahi kumpa Zari. Yani zawadi aliyopata Tanasha ni zawadi ambayo hata Zari mwenyewe hakuwahi kuipata. Na baada ya kumpa hiyo zawadi ya gari ni baada tu ya Tanasha kuweza kupata ujauzito. Aliweza kumpa zawadi Tanasha pamoja na mamake Mama Dangote, wote walipata magari makali, lakini tu ni kwa sababu Tanasha aliweza kubeba ujauzito. Lakini baadaye tukaona mapenzi yaliendelea kama kawaida na baada wakaja kufanya ngoma pamoja, lakini baada ya hapo tukaona kila mtu anafanya mishe zake nyingine. Na tunaona kupitia interview mbalimbali ambazo aliwahi kufanya Tanasha, tunaona anasema kwamba yeye anapambana na hali yake, lakini pia yeye anategemea kufanya kazi zake mwenyewe, lakini pia hategemei support yote kutoka kwa Diamond, kwa sababu Diamond mwenyewe sio mtu wa kuwajibika katika mambo ya kifamilia ikiwemo kumsaidia katika malezi ya kumlea Naseeb Junior, ambapo tunajua Naseeb Junior naye pia anahitaji malezi kama watoto wengine, kama kwenda shule, chakula, mavazi na vitu vingi sana. Lakini sasa kitu kinachoonekana ni kama Diamond ni kama anataka kumkataa Tanasha na kwenda kwa Zari, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kwa mashabiki wa Tanasha wameonekana kuchukizwa nacho, na ndio maana wamekuwa hawaongei chochote na pia wameamua kufocus na mambo mengine. Sasa issue ni kwamba je, kweli Diamond pamoja na Zari wako pamoja? Kwa sababu swali ambalo wanauliza wengi ni kwamba Zari aliwahi kusema kwamba ameweza kumove on. Kumove on ni maana yake kwamba hawezi tena kurudiana na Diamond. Na Diamond isha kusema kabisa kwamba Zari ana mahusiano yake, lakini yeye kuna mwanamke mzuri ambaye anampenda sana na pia atakuja kufunga naye ndoa. Na tunaona process za ndoa ambazo tuliziona za wazi wazi ni baada tu ya Tanasha kuweza kubadilisha dini na aliweza kumfuata Diamond kidini ili aweze kuwa mke wake, na tukaona hadi familia yake ikaanza kusema kwamba inabidi aweze kuwa mama wa nyumbani, aweze kuwa mama ambaye anatunza familia, anapika, lakini sio kujihusisha na mambo ya kimuziki. Na ndio maana kwatokea ugomvi ambapo tunaona Tanasha akashindwa kuelewana na familia hiyo na kuamua kwenda kukaa pembeni. Sasa issue ni kwamba Diamond atafanya mambo yote, lakini katika akili yake anajua kabisa kwamba yuko mtu ambaye anamsubiria kwa hamu, lakini afanye mambo yote, lakini anajua kabisa kwamba kuna mtu ambaye anamsubiria kwa hamu baada ya kufanya mambo mengine yote, kwa sababu inaonekana kama Tanasha anamvumilia, lakini pia anaumia moyoni kuona kwamba Diamond hawezi kumpa tena ile airtime kama hapo mwanzo. Lakini pia tuliona zile tambo za Diamond ambapo walikuwa wanachukua private jet mwenyewe na kuelekea kule nchini Kenya kukutana na Naseeb Junior, na inasemekana kwamba alikuwa ameenda kidogo kidogo kukutana na Tanasha Donna Oketch. Hiyo ikawa imeashiria mambo mazuri kwa watu baadhi tu, ambapo walisema kabisa kwamba inawezekana Diamond inawezekana amerudiana na Tanasha. Lakini ule ujio wa Diamond, no, ujio wa Tanasha hapa Tanzania na pia uliweza kuzua gumzo kubwa. Lakini pia tunaona Mama Dangote naye pia ameonekana kumpamba sana Naseeb Junior. Hii ikimaanisha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anaheshimika zaidi kwa Mama Dangote, na kiukweli kama Mama Dangote anamheshimu sana Tanasha Donna Oketch, basi huyo ndiye atakuwa mke wake, au sio? Kwa sababu kama anakubalika ukweni, basi kila kitu kitakuwa on point. Lakini sasa issue ni kwamba Zari yuko na Diamond, inawezekana Tanasha akafanya lolote kuweza kushuka kule bondeni ili kuweza kuzungumza kinagaubaga kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zari, kwa sababu watu wanajiuliza kwa nini Diamond amepiga picha na Zari, ni kwa nini amefanya hivyo, na ni kwa nini anamuumiza roho Tanasha, na kwa nini anafanya hivyo kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hizo ndio vitu ambavyo vinaonekana kuwachanganya sana mashabiki na kushindwa kuelewa kabisa kwamba msimamo wa Diamond ni upi. Je, msimamo wake uko kwa Zari au msimamo wake kwa Tanasha? Lakini mbona tunaona kama yeye mwenyewe anasema kabisa kwamba Naseeb Junior ni Tom kama kaka, basi ni kwamba ameverify kabisa kwamba Naseeb Junior ndiye damu yake halali. Na ukiachana na Naseeb Junior kuna Dylan, kuna Nilan. Hao wote tunaona wamewekwa kando na hawakuwahi kuitwa hivyo, lakini sasa hivi tunaona Naseeb Junior ni kama ameweza kuchukua pointi kama zote. Kwa hiyo yapi maoni yako kuhusiana na hili? Je, Tanasha Donna Oketch anaweza kufanya lipi? Je, anaweza kufika kule kwa Zari na kumchukua Diamond? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.